Anastazia Wambura.
Je, ni kwa nini idadi ya wasichana wanaojiunga na vyuo vya elimu ya juu katika Tanzania inashuka kiasi kikubwa ikilinganishwa na wanaojiunga na shule za sekondari?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Anastazia Wambura kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa idadi ya wanafunzi wa kike wanaodahiliwa katika taasisi za elimu ya juu imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, mwaka 2008 2009 walidahiliwa wanafunzi wa kike 31,012. Mwaka 2009 2010 wanafunzi 42,239. Mwaka 2010 2011 wanafunzi 51,860. Mwaka 2011 2012 wanafunzi 60,592 na mwaka 2012 2013 wanafunzi 74,498. Vile vile katika mwaka 2013 2014 walidahiliwa wanafunzi wa kike 77,524 na mwaka 2014 15 wanafunzi 78,800. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya ongezeko katika udahili wa wanafunzi wa kike katika taasisi ya elimu ya juu kwa kiasi kikubwa yalitokana na serikali kuweka juhudi za makusudi ili kupandisha uwiano wa wanafunzi wa kike vyuoni hadi fikia asilimia 50 kwa 50. Juhudi hizi ni pamoja na kuhamasisha jamii kuwekeza katika elimu ya mtoto wa kike, kuimarisha huduma za unasihi shuleni, kuendesha programu za stadi za maisha shuleni na kujenga mabweni na hosteli za wasichana katika shule za sekondari. Aidha, serikali kupitia taasisi za elimu ya juu imekuwa ikitoa mafunzo kabilishi kwa wanafunzi wa kike ili kuwawezesha kupata sifa kwa ajili ya kujiunga na programu husika katika vyuo hivyo.
Mheshimiwa Wambura.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri, na pia naipongeza sana serikali kwa jitihada ambazo inafanya kuongeza idadi ya wasichana na idadi ya wasichana katika vyuo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili linajidhihirisha vizuri kabisa katika kuongezeka kwa uwiano wa kijinsia kupanda kutoka mwaka 2006 ilikuwa asilimia 22 na mwaka 2012 ikawa imeongezeka hadi asilimia 30. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukilinganisha na shule za sekondari, uwiano huu bado ni mdogo, sababu shule za sekondari utaona ni asilimia 105. Kwa hiyo bado asilimia 30 ni ndogo sana. Lakini sasa ukiangalia swala upande wa Zanzibar, uwiano huu tayari umeshavuka asilimia 50 kwa 50. Sasa je, serikali inatuambia nini kuhusu tofauti hizi za uwiano wa Zanzibar na Tanzania bara? Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili ni kuhusiana na mikopo. Wasichana wengi wanalalamika kutopata hii mikopo ya kujiunga na elimu ya juu. Sasa serikali inasema nini kuhusu kutoa mikopo kwa kuzingatia uwiano wa jinsia? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu na Mafunzo naomba kumjibu Mheshimiwa Anastazia Wambura kama ifuatavyo. Swala lake la kwanza ambalo amezungumzia uwiano wa wasichana na wavulana kwenda elimu ya juu iwe ni 50 kwa 50, haswa akifananisha na upande wa Tanzania Zanzibar. Naomba nikiri Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba upande wa Zanzibari wamefika karibu 50 kwa 50 ukiangalia watoto wa kike na watoto wa kiume. Sisi upande wa bara ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti nikiri kwamba hatuendi hivyo, lakini sababu za msingi ziko hivi. Kwanza, upande wa Zanzibari kuna sababu ya kwanza ya uchache wao, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa bara tatizo letu kubwa, na wizara tunakiri kwamba watoto wa kike wanaojiunga na kidato cha tano wanakuwa si asilimia kubwa sawa na wavulana, kwa sababu shule tumegundua shule za watoto wa kike ni chache ukilinganisha za high school ukilinganisha na shule za watoto wa kiume. Lakini pia zile za watoto wa kike ambazo ni za high school ni boarding school. Alafu wakati huo huo hatuna shule nyingi ambazo za day school kwa high school hatuna za ambazo zina shule nyingi ambazo za day school hazina High school. Sasa Mheshimiwa Spika, ukiangalia upande wa Zanzibari, wenzetu shule zao nyingi ni za day school ambazo ni za high school na zinachukua watoto wote wa kike na wa kiume, sababu inayofanya na wale wasichana nao waliofaulu waweze kwenda iwe tofauti na huku. Swali la pili ambalo linahusu mikopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa mikopo ukweli tunatoa 100% kwa wale watoto tu ambao wamechagua kuingia kwenye masomo ya sayansi. Lakini naomba nichukue nafasi hii kupongeza taasisi kama ya WAMA ambayo imechukua nafasi kubwa sana ya kusomesha kwa upendeleo watoto wa kike. Na katika hili Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza Mama Salma Kikwete kwa jinsi ambavyo ametusaidia serikali kujali watoto wa kike na kuwapa nafasi ya kipendeleo katika masomo, pamoja na TEA ambayo ni taasisi ya Wizara ya Elimu ambayo inafanya hivyo hivyo.